Aliyeumba Ruto ni Mungu mwenye akili. Ruto tunayoipenda, Ruto wetu tunayoipenda. Aliyoleta Ruto, asante sana Ruto tunayoipenda. Ruto wetu tunayoipenda. Ruto wenyu tunayoipenda. Ruto wenyu tunayoipenda. Walioleta Ruto, asanteni sana, nyinyi mulienda home. Ruto tunayoipenda. Asante sana Mr. Speaker, wacha nitoke mbio mpaka Kisii. Wa Kisii na wapenda bure, mulichapa kazi sawa sawa. Asanteni sana. Simba ikinyesewa usidhani ni paka, wakaenda tu, kumbe simba bado imefanya nini? Imenyesewa. Simba Arati, asante.
Kabisa.
Osotsi, asante.
Yes.
Mulichapa kazi kweli kweli. Kisii yote tutam. Wa Kisii nilikuwa nadhani miwa ndio mingi, si watu, lakini jana nimekubali mawe ni mingi kushinda watu. Asanteni na mulitumia. Kenya tunalinda. William Samoei Ruto huku safe. Kisii ni block ni tu. Luo Nyanza ni block ni tu. Ukambani ni block ni tu. Tunashindwa na hapa Mount Kenya peke yake.
Tuwezi.
Ati wanatuagasanga wanatuambia ati hao ndio walileta William Samoei Ruto, nao ndio wanatoa.
Tunawashukuru.
Mulimleta, asanteni, lakini kumtoa no.
Lakini hamtamtoa.
Wadagi, wadagi, jowi jowi, wala kodwa unetotamu. Sisi Wajaluo tumeteseka kabisa. Kuna kitambo, kuna njaa ilikuja Luo Nyanza, hadi ukiambia mama yako nikupe chakula, mama yako anakuambia nikupe mama yako. Tumeteseka mbaya, wachana sisi bwana. Bwana, tumeteseka sana sisi. Oburu, kama kusaliti wa Kenya inaleta maendeleo, saliti. Oburu, saliti, saliti hawa. Kama kusaliti wa Kenya maendeleo iko Luo Nyanza, Oburu tumekuacha, saliti wa Kenya. Tumeteseka mbaya, tunataka tu maandamano. Ati tena tuende maandamano? Ng'oo.
Wadagi.
Wadagi ni tutam. Wakenya wanateseka, wanasikia vizuri ni tu. Mtoto wake anasoma somi tu.
Tuta.
Si nyinyi mlileta Ruto, mkasema Raila, mkutusi bako Uhuru. Mnataka mutaki mzee hajatahiriwa.
Ruto ametairi.
Si Ruto saa hivi yako sawa? Hajatahiriwa. Ruto ametahiriwa. Si yako sawa? Ruto finya hao. Tunakusupport mpaka na mawe. Uko safe. Saa ile Ruto alikuwa ni mzuri zaidi. Ruto pia, Ruto asante. Ruto ni mtu mzuri mbaya. Alikuwa anaenda huko kwa kanisa. Maombi tu.
Yes.
Kuba na wapima.
Kesha.
Siku ya kanisa, maombi tu.
Kesha.
Siku ya kesa, Ruto anaenda.
Dorcas.
Sunday, Ruto wako. Kumbe Ruto alikuwa anawapima tu.
Maombi ya ushindi.
Ni two term. Gachagua anatuambia nini? Ati yeye ndio sasa yeye ndio dume ya nani? Gachagua, tutakung'oa meno. Hapana cheza na sisi wewe. Gachagua ni mbaya. Usitupime akili kila mara watu wetu. Kwani basi sisi ni wajinga? Sisi watu wa milima. Watu wa milima. Endeni huko. Ni tu. Na watu wasimiane. Sasa tunajua hatuendi maana tunalinda mali yetu. Hakuna gun. Gun hakuna. Hakuna gun. Ni Wajaluo na Wakisii na Waluhya tuko na vitu za kulinda.
Yes.
Ukikuja pap na rungu, tunalinda mali yetu. Hakuna gun. Hakuna gun.
Kila mtu ni guni. Mwende mcheze huko, sasa kuna maandamano. Na Nairobi hakuna. Mkitoka pap rungu. Saba saba inakuja. Saba saba inakuja hapa mbele. Ukitoka tunalinda. Hatupigi mtu, tunalinda.
Githurai mwisho.
Si kupiga mtu. Ya mwisho nikimalizia, kuna kijana mwenzetu aliuliwa tu pungulu kama kuku, akaenda tu. Mambo yake imezimwa tu hivyo tu. Watu wa ODM, ule kijana alikuwa mtu wa party na alikuwa mtu wa two term. Ameuliwa tu hivyo tu na akaenda hivyo tu, na kuna mwenye naongea. So serikali, mwenye aliuliwa, mwenye alimuua, kila mtu anamjua, na hata sisi tunamwambia kama wewe ni security na umeona mtu amekuja kwako, ana ndio maana amekuja kuomba, mpe kitu aende asaidie na watoto wenzake ama familia yake. Ana kama wewe ni security ya mheshimiwa yoyote, linda tu na wachana. Sisi raia tuko wengi sana, tuko wengi na wewe mko wawili tu. So ukiona mtu amekuja anataka kuongea na mheshimiwa, mpe nafasi aongee na yeye. Unamzuia kwa nini?
Yaani mama
Ako na mashida zake. Security na watu mtu tu pungulu
watakimbia
you 10,000 10,000 mtu anauliwa, si ungemtoa tu na utoka uende. Hiyo tumekataa. So wewe tunakungoja na tutaambiwa kwa nini aliuliwa. Yezi tu hivyo tu. So watu wa ODM, tafadhali, tafadhali, pesa inakuwa mingi sana kwa ODM, mfanye kazi ya ule kijana. Nimeomba tu kwa unyenyekevu, na kama wewe uko hapa pia, wewe ni kijana, ukitoka kwenyu ukikuja Nairobi, ulitoka kwenyu pap ukakuja, ni masida za kwenyu, si kwa kina mtu kwenyu ndio ilikutoa home ikuleta hapa Nairobi. Angalia kwenyu, na hapa kuna mtu yoyote anapenda kitu ya mwenzake? Hakuna, hakuna mtu mzuri, hakuna. Amini bibi yako peke yake tu, na bibi, hata bibi muamini 50%. Usiamini mtu yoyote. So kama wewe ni kijana utoke kwenyu, angalia maisha yako na usikubali mtu kukubebea akili yako. Angalia kwenyu. Na kama wewe ni firstborn na uko hapa, firstborn yoyote kama mimi, kuna ma firstborn wengine hapa? Wapi firstborn?
Mimi.
Wewe ni firstborn. Tuko na mashida mingi sana sisi.
Ni mzazi.
Tuko na mashida zote za familia ni sisi. So ukiona mtu amekaa mahali peke yake tu, wachana na yeye. Wacha kuangalia maisha ya mtu. Na mimi saa zingine unanitusi tu. Mimi saa zingine mimi sina nguvu, lakini nitatuma tu mtu tu mwenye amepiga gym kweli kweli, mwenye amejaza kweli kweli, mwenye mkubwa, mwenye amefanya zoezi, apige mdomo yako. Saa zingine mimi sina nguvu. Usitusi mtu juu mtu ni mnyonge. Hapana, maybe hana nguvu, lakini kuna nguvu ingine nyuma yake, atatuma na itakupiga bure. Wachana maisha ya mtu wewe, angalia ya kwenyu, angalia ya kwenyu. Sana sana hapa Nairobi, hata usiwahi uliza mtu ulilala aje. Hapana, Nairobi uliza salimia mtu mambo poa peke yake, ulilala aje? Hapana,
Toka bio.
hiyo toka hapo kabisa. Hapa Nairobi si kwa kina mtu home, watakutana home. Na kama wewe uko hapa unaishi na ndugu yako, kama uko hapa unaishi na ndugu yako, tafadhali usilale mpaka saa 4, lala mpaka saa 1:30. Yaani utafute kazi na usirudi kwa nyumba mpaka saa 12. Ngoja ndugu yako.
Atangulia.
Asante sana.
Speaker, speaker, speaker. One.